Hivi unanichukuliaje yani? Eh? Kuniletea hichi kibuku, kuniletea hivi vichungo hivi ndizo unaona tayari ushamaliza huduma. Mimi ni mjamzito, nitakuwa nile vizuri, sio haya matunda haya na hichi kibuku. Haya hichi kibuku nataka nikuuliza na nunua nini hichi kibuku? Eh? Na nunua nini hichi kibuku? Alafu umevaa manguo nguo yako haya, mashati mashati yako haya, unajikuta blazameni, kumbe huna lolote hapa mjini. Unanichukuliaje kwanza? Eh? Nakuuliza unanichukuliaje? Hebu kwanza unapoongea na mimi vua miwani.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Wakati mwanzo mimi tunaanza mahusiano, mimi nilikwambia ukweli kwamba huu ni muonekano tu, na nilikuchukua nikakupeleka mpaka mahala ninapoishi. Umeona maisha yangu kwamba ni magumu, eh? Alafu hapa mjini watu ni content tu. Kuna watu wanalala madarajani, au sio bana? Kuna watu wanalala kwenye maframe Kariakoo huko, lakini ikifika alfajiri mtu kalapamba nini fresh, anaingia kwenye harakati, kwa sababu hapa mjini hapahitaji elimu wala nini, yaani kikubwa content na nini, mambo yanaenda. Na issue ya hii mimba, mimi nilishakwambia umebeba mimba, eh, kwamba mimi maisha yangu magumu, bado sielewi, bado najitafuta. Ila wewe mwenyewe kwa kinywa chako ulisema kwamba oh, kila mtoto anakuja na riski yake. Sasa mimi naleta riski hiyo hapo ya mtoto aliopatikana, unaanza tena maneno, eh? Nini, mbona umebadilika sana?
Riziki ya mtoto hiyo hapo. Content. Kwa nini usingeuza hii shati yako hii? Usingeuza hii cheni yako, hivi vihereni vyako hivi ukaniletea mimi hela. Afu ananiambia, "Oh, content." Content? Uko serious kweli wewe? Sasa sikiza nikwambie kitu, nikupashe, nikupe habari ambayo ulikuwa huijui. Umenielewa? Umeona hili tumbo hili? Kuna mwanaume mwenzako yuko nyuma yangu huko ndo anahudumia hili tumbo. Umenielewa? Na hii mimba sio ya kwako. Nilikuwa tu nataka vihela vyako na sio vinginevyo. Kwanza nilikuwa na bonge la mwanaume, kumbe ni sharabala ambayo huna kitu chochote. Na kingine, shika hivi vitunda vyako. Shika na hichi kibuku chako hichi kibuku hichi. Shika. Umenielewa hapo eh? Afu kitu kingine, kuanzia leo, yani hapa kwangu hapa upaone kama kituo cha polisi. Umenielewa? Umenielewa? Mbwa wewe. Sogea bani pite.
Umaskini wangu ulioniponza unanifanya mimi nikose mke, na maana mwenye nazo anathaminiwa, nabaki minalia na baba mkwe. Mateso ya mapenzi yamenishinda, nimeshindwa kuongea, naona bora kuimba.